Naam, je, ulishawahi kuona kuku akitoka manyoya au akinyonyoka manyoya? Yaani kuku wako manyoya ya mgongoni au ya kichwani, ya mkiani, kwenye mabawa au kwenye maeneo ya kwenye tumbo, utaona manyoya yanatoka au yananyonyoka. Sasa ulishawahi kujiuliza ni kwa sababu gani yanatoka hivyo? Na je, unafahamu sababu zinazopelekea manyoya hayo kuweza kutoka? Na lakini pia tutaenda kuona ni mambo gani tunaweza kuyazingatia au ya kuyafanya ili tuweze kudhibiti tatizo hili la kunyonyoka kwa manyoya kwa kuku. Naomba ukae nami katika somo la leo. Mimi naitwa Amandus Lwambano. Na zipo sababu nyingi, lakini miongoni mwa hizo nimekuletea mkusanyiko wa sababu kuu kama 8 hivi ambazo zinaweza kusababisha kuku wako kuweza kunyonyoka manyoya. Kwa hiyo inawezekana ukimwona kuku amenyoka manyoya ni mojawapo kati ya hizi sababu nitakazokuambia hapa, au ni zote kwa pamoja, au ni moja au mbili zimeweza kuungana zinazosababisha kuku wako aweze kunyonyoka manyoya. Sasa twende ufuatane nami mwanzo hadi mwisho wa somo hili. Na moja ya sababu ambayo inaweza kupelekea tatizo hili la kunyonyoka kwa manyoya ni hatua tu ya ukuaji kwa kuku. Yaani kuku hupitia hatua mbalimbali za ukuaji na kila hatua huwa inatengeneza mazingira mapya katika mwili wake wa kuku. Kwa hiyo kuku huweza kutoa manyoya na kutengeneza manyoya mapya, na hili zoezi hutokea mara nyingi sana kwa kuku, angalau mara moja kila mwaka. Kwa hiyo kuku anaweza kupukutisha manyoya na yakaota manyoya mapya. Kwa hiyo hiyo ni hali tu ya kawaida kwa kuku wengi au kwa kuku kulingana na mazingira yake ya ukuaji. Tena tukaona sababu ya pili. Na sababu ya pili ni maandalizi ya kulalia. Yaani kuku yule anahitaji kulalia mayai yake, huwa anafanya maandalizi ya kutoa baadhi ya manyoya katika mwili wake, hasa yale ya tumboni. Kwa ukiona kuku kwenye kiota cha kuku kuna baadhi ya manyoya, haya tu ni hali ya kawaida kwa ajili ya kuku kutengeneza mazingira ya joto kwa ajili ya kuandaa mayai yake kwa ajili ya kwenda kuatamiwa. Kwa hiyo ukiona hiyo hali usishangae wala usishtuke sana. Lakini vile vile ukiona kuku anatoa manyoya ya tumboni, mara nyingi huwa wakati ule sana analalia kuku mara nyingi wanatoa yale manyoya ya tumboni. Ya, kama hivyo unaona, ngoja nikuoneshe huyu, okay? Huyo kuku unayemwona hapo, huyo manyoya mengi ya tumboni yametoka, lakini huyu kuku alikuwa kwenye kiota alikuwa analalia. Sasa ukiona kuku wako anatoa hayo manyoya, basi ujue huyu kuku ni mzuri sana na anaweza anaweza kuatamia vizuri. Lengo ni kutoa joto kwenye mwili wake, ndio joto la kwenye mwili liende moja kwa moja kwenye mayai, kwa sababu mayai yanahitaji joto kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo na yai linapopata joto kwa wingi ndio tunapoweza kuweza kutotolewa vizuri. Kwa hiyo ukiona kuku wako aina hii anaweza kufanya kitu kama hichi, basi ujue huyu kuku ni mzuri sana kwenye kuatamia na anaweza kuletea faida kubwa sana kwenye kutotoa idadi kubwa ya watoto. Kwa hiyo hii ni hali ya kawaida kabisa kwa kuku kwa ajili ya kuandaa hayo mazingira kwa ajili ya kutengeneza joto kwenye kiota chake kwa ajili ya kuipa yale mayai ya ili aweze kutotoa vizuri. Mtazamaji, kabla tujaendelea sana, ni kuombe kitu kimoja. Kama wewe ni mara ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii, naomba tu uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii, na utafanya tu zoezi moja tu la kusubscribe. Utasubscribe hapo ili uweze kuwa mwanachama wa chaneli hii, na ukishafanya hilo zoezi utaenda kubonyeza hiyo alama ya kengele vile vile kwa ajili ya kuruhusu ujumbe mara video mpya itakapokuwa hewani, basi utapewa hiyo taarifa kwamba chaneli ya AGALUS TV imeweka video mpya. Naomba ufanye hivyo. Na sababu nyingine huwa ni hali ya kugombana kwa kuku. Mara nyingi huwa inatokea kati ya jogoo na jogoo au matetea, na hii huwa inatokea na upungufu au kugombania ni chakula au maji, lakini vile hata eneo la kwenye banda linakuwaje. Lakini vile vile wanaweza, kwa mfano majogoo mara nyingi sana wanagombana kwa ajili ya kugombania yale matetea. Kwa hiyo hii hali ikitokea, hiyo mikwaruzo au hali ya kugombana ile, basi mara nyingi manyoya kwa kuku vile vile huweza kunyonyoka. Naam, pia upungufu wa virutubisho aina ya protini kwenye chakula huweza kusababisha pia kwa kuku kunyonyoka manyoya. Ndugu yangu, karibia asilimia zaidi ya 80 manyoya hutengenezwa na kirutubisho hiki cha protini. Kwa hiyo chakula chako unachochanganya kwa ajili ya kuku wako, basi hakikisha kinakuwa na protini kwa wingi, kwani Protini ndio inayotengeneza manyoya kwa wingi sana. Sasa endapo kama kitapungua kirutubisho hiki kwenye chakula, basi unaweza ukatarajia kuku wako au utaona kuku wako wakiweza kunyonyoka manyoya. Naam, namba 5 ni kubadili chakula kwa haraka. Yaani chakula kwa kuku kinahitajika kibadilishwe kwa utaratibu. Yaani usiobadilishe chakula aina ya chakula kwa ghafla sana, ukawapa chakula kingine kipya ambacho hawajawahi kula kwa kuku wako. Kwa hiyo unatakiwa unavyobadilisha chakula, hakikisha unachanganya kile cha zamani na kile kipya unachotaka kuwapa. Kwa hiyo hii ubadilishaji wa chakula au mlo kwa haraka sana kwa kuku huweza kusababisha pia sababu hiyo ya kunyonyoka kwa manyoya ya kuku. Lakini kuna sababu nyingine ambayo ni majogoo wakati wanapanda matetea. Ukumbuka kwamba wakati jogoo anapanda tetea huwa anashika pale kwenye kichwa. Sasa mara nyingi sana huwa kichwa cha tetea huwa kinaweza kikanyonyoka hayo manyoya, au kwenye eneo ya shingo, basi unaweza kukuta manyoya yakatoka wakati huu wa kupanda majogoo haya, wanaweza kuondoka na hayo manyoya. Kwa hiyo ukiona hiyo hali ya kwenye kichwa mara nyingi huwa inaweza kusababishwa na hiyo. Tuende tukaona sababu nyingine ambayo ni namba 7. Naam, sababu ya saba mtazamaji ni hali ya hewa, yaani joto likiwa kali sana au kuku kuweza kukosa nafasi, yani unakuwa na kuku wengi kwenye eneo dogo, basi hii inasababisha kuku kukosa kuwa uhuru, na hii inaweza kusababisha vile vile hali hii ya kunyonyoka kwa manyoya. Lakini namba 8 mtazamaji ni sababu ya wadudu ambao wanaishi eneo la kwenye ngozi au nje ya ngozi ya kuku. Mara nyingi wadudu hao ni kama vile viroboto, chawa na utitiri. Wadudu hao vile vile huweza kusababisha kula manyoya au manyoya kuweza kutoka katika eneo hili. Kwa mfano kuku huyu unayemuona hapa, huyo hapo, maeneo ya kwenye kichwa hayo. Huu ni dalili ya utitiri sana. Huwa unashambulia maeneo sana sana kwenye kichwa au kwenye upanga. Kwa hiyo huweza kuwa ni sababu vile vile kwa kuku kuweza kunyonyoka manyoya. Na miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kupatikana kutokana na tatizo hili la kuku kunyonyoka manyoya ni kuku kupoteza au kupunguza uwezo kutaga mayai. Yaani mayai kwa kuku utagaji wake hupungua kwa kiasi kikubwa sana. Kama unakumbuka pale mwanzoni nilikwambia kwamba zaidi ya 80% ya chakula cha protini kinatumika kwa ajili ya kutengenezea manyoya ya kuku. Sasa endapo kama shida hii imetokea ya upungufu wa manyoya ya kuku, sasa chakula kinachotumika kwenye mwili badala ya kwenda kwenye mayai kutengeneza, kinatumika sasa kwenda kutengeneza manyoya ya kuku. Kwa hiyo kuku atapunguza uwezo wa kutaga mayai. Lakini kingine ni kuku kukosa furaha endapo kama atashambulia na hawa, kwa mfano manyoya yaliyosababishwa na wadudu au hivi hivi tulivyoviona hapo kama chawa, viroboto na utitiri, kuku anakosa raha kabisa. Lakini vile vile damu nyingi vile vile hupoteza, kwa sababu kuku wanakaa pale kwenye ngozi yao wanafyonza damu kwa kuku. Kwa hiyo kuku anaweza kupoteza damu nyingi sana kwenye mwili wake. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya madhara anaweza kupatikana kutokana na tatizo hili la kunyonyoka kwa manyoya kwa kuku. Sasa hebu tuende tukaone jinsi gani tutakaweza kutibia au kudhibiti matatizo haya ya kunyonyoka kwa manyoya kwa kuku. Na njia ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kuku wako unawapa lishe bora. Yaani hakikisha katika mchanganyiko wa chakula, chakula kinakuwa na virutubisho vya aina vyote kabisa, hasa hivi vya aina ya protini. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Lakini njia ya pili ni hakikisha unafuata uwiano sahihi kati ya majogoo na matetea. Hii itakusaidia wewe kupunguza ugomvi kwa kati ya majogoo na majogoo kwa ajili ya kugombania matetea. Lakini inashauriwa kwamba angalau jogoo mmoja katika matetea 10, au basi ukiweka hata matetea 10 basi hata kwa jogoo wawili basi kama ikishindikana kabisa. Basi hii ratio au uhusiano huu utakusaidia sana wewe kupunguza hilo tatizo. Na lakini pia hakikisha basi vyombo vya kulia na kunywea maji kwa kuku vinakuwa vya kutosha kwenye banda. Hii itazuia ugomvi kati ya kuku wako kwenye banda kugombania vyakula au maji. Naam, lakini hakikisha vile vile unafanya usafi kwenye banda na kunyunyuzia zile dawa za kuua wadudu wale nilikutajia pale kama utitiri, chawa na viroboto kwa ajili ya kuku wako. Naam, lakini pia unahakikisha basi kuku wako unawaachia wanaenda kuoga kule kwenye mavumbi, na hii itawasaidia kuku wako kujisikia raha sana unapoenda kuoga kwenye mavumbi kule na kuweza kujipukuta baadhi ya miwasho na wadudu mbalimbali wanaweza wakatoka kupitia kule kwenye mavumbi, hasa hawa kuku wa kienyeji. Naam, lakini na njia ya ambayo inaweza kukusaidia zaidi ni kuhakikisha basi unawapa juisi ya tangawizi. Juisi ya tangawizi mtazamaji, inasaidia sana sana kwa ajili ya kuimarisha manyoya ya kuku na kutengeneza manyoya mapya vile vile. Kwa hiyo kwenye Kwenye maji unachanganyia hii tangawizi, unaisaga, unawapa kuku wako wanakunywa angalau mara kwa mara, kwani tangawizi ina virutubisho vingi sana kwa ajili au ina madini mengi sana kwa ajili ya kuimarisha kuku, kwa ajili ya kunafanya haya manyoya yasiweze kutoka vile vile. Kwa hiyo hii ni njia tu ambayo inaweza kusaidia kama vile tiba kwa ajili ya kuku wako. Naam, kama una swali lolote au una maoni yoyote, naomba usisite kutuandikia hapo. Wewe tuandikie tu hapo, nasi tutakujibu hapo hapo au tutalifanyia kazi hilo swali lako na kuweza kulijibu katika toleo la video inayofuata. Lakini vile vile kama umeipenda hii video, unaweza tu kuonesha tu kwamba tuko pamoja. Lakini vile vile unaweza kwa share kwa ndugu na jamaa ili na wao waweze kupata hii elimu. Mtazamaji, naomba naam, ni katika shughuli zako za kilimo na ufugaji. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, naomba usisahau kufanya hilo zoezi ili uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii.